Jamani, karibuni chakula.
Karibuni sana.
Asante mwanangu, ubarikiwe. Hii nyama moja nadhani ni ya wewe mwenye nyumba mwanangu.
Haya sawa.
Ongeleni mwanangu, mmejenga hapa, mmejitahidi.
Ni Mungu tu mama.
Na hizi nyama zote zangu.
Karibu mama, karibu.
Kumbe wanangu mna hela. Ongereni sana, mna hela sana wanangu. Nyama zote hizi za mimi au kwa vile ni mama yenu wa kiroho. Wewe mbona umeweka moja sasa mwanangu?
Nitaongeza nyingine ndani, haina shida, nitaongeza nyingine.
Ah, sawa.
Tumechinja kuku mkubwa sana.
Sawa.
Tumechinja kuku wawili, kwa hiyo uwe na amani kabisa.
Ah, kuku wawili. Kumbe kuku wawili mwanangu. Mna hela sana. Sasa mbona kwenye fungu la 10 waga mnatoa 200 200? Na huu baba unaingia sana huku. Wanangu mnatoaga 1000 afu leo nakuja hapa mnachinja kuku wawili. Mungu awabariki lakini.
Nyama za kawaida tu hizo mama.
Mwanangu naomba basi kinywaji huko. Kaubobwa katamu sana na kameisha. Amtengeneze juisi ya matunda.
Hapana,
Mwanangu umwambie mke wako atengeneze juisi ya matunda, hizi zinaua.
vitu vimepanda bei.
Na ndio maana ndoa hazidumu, hizi zinaua. Mwanangu msinywe haya, mimi hayo hapana.
Mama, kunywa tu kwa leo.
Amna, hapana. Asante tu mwanangu.
Matunda yamepanda bei mamangu.
Rudisha tu mwanangu, sijali mimi hizo sinywaji.
Kunywa basi kidogo mama. Hebu onja ilivyo tamu.
Labda tu kwa vile umenilazimisha. Aya basi hebu niongeze glasi ijae kidogo. Ila msio mnapenda kunywa hivi vitu mwanangu.
Ni huyu ndo anapenda masoda. Sio mimi kabisa, mimi sipendelei soda yani. Ni huyu.
Kwa kweli mjirekebishe, zinamaliza nguvu hizi mwanangu.
Eti eh?
Ndio maana ndoa nyingi zinakufa siku hizi kwa ajili ya haya.
Kabisa. Kabisa. Huyu mke wangu. Mimi hawa.
Haya. Sawa. Asanteni kwa chakula, nimeshiba.
Asante sana. Damu yangu ndio.
Mungu awabariki.